بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 100, na insha Allah leo itakuwa hii ndio majlisi yetu ya mwisho ya tarjama katika surati Yusuf, na majalisi nyingine zitaendelea katika kufanya ikhtisari na kutoa fawaid. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arsh wa kharru lahu sujada, na akawainua wazazi wake kwenye kiti cha mfalme au kwenye kiti cha kifalme, akawanyanyua na akawainua wazazi wake kwenye kiti cha enzi cha wafalme, kiti cha izza. Wa kharru lahu sujada, na wakaporomoka kwake yeye hali ya kuwa ni wenye kusujudi. Wafalme wanakuwa na viti vyao maalum, inaita arsh, inakuwa kama kitanda hivi. Kama umesoma kisa cha Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam katika suratu An-Naml, na yule malikatu Saba, mfalme au queen, malkia wa Sheba katika mji wa Saba, au kwa lugha nyingine inaitwa Sheba, kwa habari za Israiliyati wanamuita Balqis. Mwanamke yule alikuwa na arsh na yeye adhim, usifa bil azam, kama anavyosema Allah katika surati An-Naml akimuelezea ndege anaitwa Hudhud. Alipokwenda akaligundua hilo, akamletea ripoti Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam. Anasema watafaqada at-tayra wa qala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu 'adhaban shadidan aw la adhbahannahu aw la ya'tiyanni bisultanin mubin. Famakatha ghayra ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim. 'Arsh wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lish-shamsi min duni llah وزين لهم الشيطان أعمالهم وصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ووجدتها وقومها أسمى يسجدون للشمس من دون الله، na akasifia kwamba walaha arshun adhim. Na kule mbele Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam aliwauliza watu wake, man yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin, ni nani atakayeniletea arshi yake, kiti chake cha enzi cha kifalme, kabla yeye hajafika, hali ya kuwa kabla hawajanifikia hapa, hali ya kuwa wao ni wenye kusilimu. Ifrit min aljinni akamwambia, mimi nitakuletea kabla hujasimama katika makamu yako hayo. Kuna mtu alipewa ilmu min alkitabi akamwambia, nitakuletea tarfat ain kabla an yartadda ilayka tarfa, kabla huja halijapepesa jicho lako, kiti kiko hapa, kiti cha enzi, arsh. Kwa hiyo hata yule mfalme wa Misri naye alikuwa na arsh. Kwa hiyo Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, wa rafa'a abawayhi ala al-arsh, na akawainua wazazi wake kwenye kiti cha kifalme. Wa kharru lahu sujada, Na wakaporomoka kwake yeye hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Al-Imam Ibn Ashur katika Tahrir wa Tanwir anasema walladhina kharru sujada hum abawahu wa ikhwatuhu, walioporomoka kwake yeye kwa ajili yake yeye kuwa ni wenye kusujudu ni wazazi wake wawili na ndugu zake. Kama yadullu lahu qawluhu hadha ta'wilu ru'yaya, kama inavyofahamisha hilo kauli yake, kama inavyofahamisha hilo kauli yake Taala aliposema Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam kuwaambia wazazi wake, hii ndiyo tafsiri ya ndoto yangu. Wa hum ahada ashar, na ahada ashar, na wao ni 11, Rubin wa Shamun Lawi, kwa sababu Nabii Yaqub katika mtoto wake yuko mmoja anaitwa Lawi. Hiyo kwenye Biblia utakuta kuna Walawi, watu wa kizazi cha Lawi. Wa Yahudha, inasemekana jina la Yahudi limetokana na huyu Yahudha. Soma kwa dhali, lakini kwa matumizi mengine kwa kadali. Yahudha wa Yasakar wa Rablon wa Jad wa Ashir wa Dan wa Naftali wa Binyamin. والشمس والقمر تعبيرهما أبواه يعقوب عليه السلام وراحيل، يعني أمه. Kwa watu 11, jumla itakuwa watu 10 ngapi? 11 kaukaba washamsa wal qamar, nyota 11 na jua na mwezi. Kwa watu 13. Kwa hiyo wanasema hadha waqala ya abat, waqala ya abat, akasema baba yangu, hadha ta'wilu ru'yai, hii ndiyo ta'wili ya ndoto yangu. Ibn Ashur pia anasema tena, wakawa na sujudu tahiyata almuluki wa adrabihim, ilikuwa kusujudu kwa wakati huo, yani ndiyo maamkizi ya wafalme na mfano wao. Walam yakun yawmaidhin mamnu'an fi sharai, na halikuwa hilo lenye kukatazwa katika sheria. Wa innama mana'ahu alislamu bighairi llahi tahqiqan lima'na musawati nnasi fi alubudiyyati walmakhluqiyya. Akasema hapana vingine, imelikataza hilo Uislamu kusujudiwa asiyekuwa Allah kwa lengo la kuhakikisha kuthibitisha maana ya usawa wa watu katika ubudiyya, katika utumwa wa Allah, watu kumtumikia Allah na kuwa wao ni viumbe. Walidhalika fala yuaddu qabuluhu sujud min abihi uquqan, na kwa sababu hiyo basi hakutahesabika yeye kukubali kwake kusujudiwa na baba yake ni kumwasi baba yake. Haisabiwi kwamba itakuwaje baba yake sasa amsujudie mwanawe na yeye Yusuf naye akubali, si uquq, liannahu la ghadabata alayhima minhu idh huwa adatuhu, sababu hakuna vibaya kwao katika hilo juu yao, kwa kuwa hiyo ilikuwa ndio ada yao, hiyo ilikuwa ndio ada yao. Ibn Ashur anatatua tatizo hilo kidogo, mtu anaweza kuwa na mushkil, yeye anaeleza haya. Al-Imam As-Samarqandi katika tafsiri As-Samarqandi anasema warafaa abawaihi ala kauli yake ta'ala kharu lahu, na wakaporomoka kwa ajili yake yeye aliyekuwa ni mwenye kusujudu. Warafaa abawaihi ala al-arsh wa kanat tahiyatuhum an yasjuda al-wadi'u lish-sharif, ilikuwa katika ni kusujudi aliye dhaifu kumsujudia aliye mtukufu. Fasajada ikhwatuhu wa abuhu wa khalatuhu, akasema akamsujudia yeye ndugu zake na baba yake na khalati yake. Huyu katika waliokuwa na msimamo kwamba mama yake alishafariki. Haya, kwa tawili ya ndoto imechelewa kwa miongo kadhaa imepita, imechelewa takriban miongo minne ndio ikaja tawili, miaka 40. Kisha anasema waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn, kwa hakika huyo Mola wangu, huyo Rabbi, anasema Yusuf, na hakika amenifanyia mimi wema, amenifanyia mimi wema. Qad ahsana bi, amenifanyia ihsani mimi, amenifanyia mimi wema. Idh akhrajani, pale aliponitoa min as-sijni, pale aliponitoa gerezani. Mbona kataja hilo tu, hakusema idh akhrajani min al-jubbi, aliponitoa mimi kutoka kwenye ghayabati al-jubbi, aliponitoa mimi katika kina cha kisima, maana alitoka kisimani. Mbona kataja hili la gereza? Na gereza pia aliomba, sio? Akasema rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kafadhilisha. Lakini sasa ametoka gerezani Ni kutaja ni shukrani yake kwa Allah ataja gereza, kutaja ghayabatul jubbi. Baadhi ya wanawachuoni wanasema, Imam al-Qurtubi ta'ala anasema walam yaqul min al-jubbi istimalan lilkaram, hakutaja, hakusema akhrajani min al-jubb, hakunitoa wakati aliponitoa mimi katika kina cha kisima kwa sababu ya kutumia ukarimu, lialla yudhakkira ikhwatahu sani'ahum ba'da afwihi anhum haythu qala la tathriba alaykum, sije akawakumbusha ndugu zake kile kitendo chao baada ya kuwa akashawasamehe, ndio walimfanyia ubaya. Sasa pale katika kutaja fadhila na ihsani na kutaja shukrani za Allah tabaraka wa taala, kumkumbusha tena ukanitoa mimi kwenye kisima na ndugu zake ndio walimuingiza. Sasa hakutaja hivyo ili asije akawa ndugu zake kitendo chao kibaya walichomfanyia baada ya kuwa kashawasamehe. Pale alipoambia la tathriba alaykum al-yawma, hakuna lawama tena leo. Sasa tena kila wakati ukikaa ushasamehe, kila ukikaa sasa kumbuka vile ulivyonifanyia bwana. Kwa hiyo mtu anasikia kitu fulani kwenye nafsi yake. Wanawachuoni ndivyo wanavyoelekea, hakulitaja hilo kwa sababu gani? Istimalan lilkaram, kwa ajili ya kutumia ukarimu pale, lialla yudhakkira ikhwatahu sani'ahum, sije akawa ndugu zake kile kitendo chao, baada afwihi anhum, baada ya kuwasamehe wao, biqaulihi la tathriba al-yawma. Na Imam Yani al-Andalusi rahmatullahi yeye anasema katika maelezo yake, kwa tafsiri yake inaitwa tafsiru Al-Bahr al-Muhit, tafsiri yake inaitwa Al-Bahr al-Muhit Al-Andalusi, anasema dhakara dhikru au dhakara ithra as-sijni wa adala an ikhrajihi min al-jubb safhan an dhikri ma ta'allaqa biqawli ikhwatihi, ametaja kutolewa kwake gerezani na akaacha kutaja kutolewa kwake kwenye kisima kwa lengo la kuwasamehe, kusamehe kile kusamehe, amepuuza hilo ili asije akataka kufungamana na kauli ya ndugu zake, watanasi lima jara minhu, na kisha kujisauliza yale yaliyojiri baina yao, kwa sababu alishasema idh qala, pale aliposema la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum, kuna lawama tena leo na Allah atakusameheni ninyi. Watambihan ala taharati nafsihi wa baraatiha, na kwa ajili ya juu ya utaharifu wa nafsi yake na kutakasika kwake, mimma nusiba ilayhi, kwa yale yaliyonasibishiwa, min almurawada, kule kutaka, yeye hakuhusika katika jambo lile. Wa ala ma tunqalu ilayhi min ar-riyasa fi dunya ba'da khurujihi min wa ala ma tanaqala ilayhi min ar-riyasa fi dunya ba'da khurujihi min as-sijn, na kwa vile ulivyokuwa umehama kwake yeye uongozi hapa duniani baada ya kutolewa kwake gerezani. Maana alipokuwa gerezani akaja akawa bwana mkubwa, bikhilafi ma tanaqala ilayhi bil khuruj min al-jub ila an bi'a ma'a al-abid, kinyume na vile alipotanaqala, alipogura kutoka kwake kwenye kisima, kutoka kwenye, ametolewa kisimani akapelekwa kwenye utumwa akauzwa, lakini alipotolewa gerezani ndio akawa bwana mkubwa. Unafahamu maelezo yake kwamba kilichomfanya asitaje jub, idh akhrajani min aljub, hakusema hivyo, akasema idh akhrajani min as-sijn. Kwanza kwa sababu ya kwamba tayari alishawasamehe ndugu zake. Sasa angeyataja mambo ya kisimani kama vile angekuwa anawasimama wale ndugu zake, kwa ili kulikwepa lile hakutaja. Jambo la pili, alipotolewa kisimani moja kwa moja akafanywa mtumwa, akaenda akauzwa, bia maa al-abid, aliuzwa pamoja na watumwa. Lakini alipotoka gerezani alipata sharafu, akapata riasa, kwa akalikumbuka hilo. Anasema idh akhrajani wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn, kwa hakika amenifanyia wema mimi pale aliponitoa gerezani. Wajaa bikum min albadwi, na akakuleteni nyinyi kutoka jangwani. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kuchochea shetani baina yangu na baina ya ndugu zangu. Akategemeza an-nazghu, uchochezi kwa shetani, li'annahu almuwaswis, kwa sababu shetani ndiye mwenye kutia wasiwasi. Na hata kitendo cha Adam Abul Bashar alayhi salatu wassalam na mkewe walipokuwa katika janna, wakakatazwa wasikurubie mti, wakakurubia, wakala, yakawasibu yale wasibu. Allah tabaraka wa taala akategemeza kitendo kile cha shetani, faazallahum ash-shaytan, akawatelezesha wao shetani. Faazallahum ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi, Akawatelezesha wao shetani, akawatoa wao kwenye lile waliokuwa nayo, waliokuwa ndani yake, akawatoa katika pepo. Kwa min baada an nazagha ash-shaytan, baada ya kufisidi shetani, baada ya kufisidi shetani baina yangu na baina ya ndugu zangu kwa kufanya hasad, akalitegemeza jambo hilo kwa shetani ili asije akaendeleza walaumu. Baada ya kumfanyia ubaya ndugu zangu, shetani akatuchezea wakati ya uhasidi au wakati ya ufisadi, akaharibu baina yangu na ndugu zangu. Kisha anasema inna rabbi latifun lima yasha, hakika Mola wangu ni latif, ni mpole mno kwa kile anachokitaka. Inna rabbi latifun lima yasha, hakika Mola wangu ni mpole mno kwa analolitaka. Innahu huwal alimul hakim, hakika yeye ni mjuzi mno mwenye hikma. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, darasa leo mko sasa, anasema rabbi, ewe Mola wangu, baada ya kuitaja neema sasa anasema rabbi, yani baada ya kutaja matatizo yaliyotokea, kisha anasema ewe Mola wangu, qad ataitani min almulki, hakika umenipa mimi sehemu katika ufalme. Na kilichopewa ni sehemu katika ufalme, si ufalme wote, mamlaka amepewa. Wa'allamtani min ta'wili alahadith, na umenifundisha mimi kufasiri ndoto. Rabbi qad ataitani min almulki, e Mola wangu, hakika umenipa mimi sehemu katika ufalme. Wa'allamtani min ta'wili alahadith, na umenifunza mimi, umenifundisha mimi kufasiri ndoto, ta'wil alahadith. Fatira as-samawati wal ard. Kwa hiyo imenasibishwa, akasema fatira kwa sababu ni munada mahdhuf, nidau, adatu nida ni mahdhuf, harfu nida imeondoshwa, takdiri yake ya fatira as-samawati wal ard. Fatira as-samawati wal ard, ewe mwenye kuumba mbingu na ardhi. Kwa sababu al-fatir maana yake ni al-khaliq, kama ilivyokuja katika nyingine, qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatira as-samawati wal ard, sema hivi asiyekuwa Allah ndiye nitakayemfanya kuwa ni mtetezi, muumba wa mbingu wa ardhi. Wa huwa yut'im wala yut'am, na yeye ndiye aliyelisha na wala halishwi. Sema fatira as-samawati wal ard. Kwa hiyo fatira as-samawati wal ard, ewe mwenye kuumba mbingu na ardhi, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhira. Unaweza kusema wewe ndiye mlinzi wangu duniani na akhira. Anta waliyyi, wewe ndiye mlinzi wangu fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhira. Tawaffani muslima, nifishe mimi hali ya kuwa Muislamu. Tawaffani muslima, nifishe mimi hali ya kuwa Muislamu. Wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe na watu wema. Jambo la kufa katika Uislamu ni jambo kubwa sana, si jambo sahihi. Wanaliomba mitume, na mtu akifa nje ya Uislamu atakuwa ni min al-khasirin, ndivyo atakavyokuwa. Hata apige mizinga 200 300 haitamsaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakatoka na mawkib hail, msafara mkubwa muadham, na kila kitu na kila aina ya kuzikwa kwake, gharama chungu mzima zikatumiwa, lakini maadamu amekufa katika usiokuwa Uislamu fa huwa min al-khasirin. Kwa neema ya mtu kufa katika Uislamu ni neema kubwa. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasisitiza sana kwenye Qur'an, akasema fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa hali ya kuwa nyinyi mmekufa kwenye Uislamu. Kwa hiyo Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam anamuomba Allah, naomba unifishe katika Uislamu na unikutanishe watu wema, manabii, kutanishe nao pamoja nao hao. Tawaffani muslima, nifishe hali ya kuwa mimi ni Muislamu, wa alhiqni bis-salihin, ay min abai au ala al-umum, baba zangu Yaqub, Ishaq, Ibrahim na wengineo.
Al-Imam Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi anasema tawaffani musliman, akasema adim alayya al-islama wa thabbitni hatta tatawaffani alayhi, udumishe juu yangu Uislamu na unipe thabati, unithibitishe mpaka unifishe juu yake. Dua hii asema lam yakun hadha du'a biistijali al-maut, haikuwa dua hii ni ya kufanya kuomba haraka mauti, si dua ya kuomba mauti. Wa alhiqni bis-salihin min al-anbiya al-abrar wal-asfiya al-akhyar, hivi ndivyo alivyosema As-Sa'di. Kisha Allah tabaraka wa taala baada ya kutaja maelezo haya akawa anamgeukia, amemwelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam khitabu yake sasa, anamwambia dhalika, hayo ewe Muhammad, dhalika au hizo hizo tunazokueleza hizo, ewe Muhammad, dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaika, hizo ni katika habari za ghaibu tulizokufunulia wewe Muhammad. Hizo ni katika habari za ghaibu tulizokufunulia wewe Muhammad. Wama kunta ladayhim, na hukuwepo mbele zao, hukuwepo mbele yao ndugu zake Yusuf. Idh ajma'u amrahum, wakati walipoazimia jambo lao. Wewe hukuwepo walipoazimia jambo lao kwamba tukamtie ndugu yetu kwenye kisima, wewe hukuwepo. Wama kunta ladayhim, na wala hukuwepo mbele zao. Idh ajma'u amrahum, wale walipoazimia jambo lao. Ajma'u kwa maana ya kuazimia, walipoazimia jambo lao. Wahum yamkurun, na hali ya kuwa wao wanafanya vitimbi. Kwa wewe hukuwepo. Maneno kama haya pia aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika maukifu fulani kwamba wewe hukuwepo. Sehemu gani hiyo? Katika Ala Imran, sio? Akaambiwa wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wama kunta ladaihim idh yakhtasimun. Hukuwepo mbele zao wewe Muhammad wakati walipokuwa wakirusha kalamu zao wakitaka kujua ni nani katika wao atamlea Maryam, na wala hukuwepo mbele zao wakati walipokuwa wakihasimiana. Maana Maryam katika kulelewa familia ya Imran, kila mmoja alikuwa anataka kumlea Maryam, wakahasimiana. Kwa hiyo wakawa wafanye kura wale, nani atamlea? Kwa hiyo kwa utaratibu wao wa kura, kura ile ikamwangukia nani? Nabiullahi Zakaria. Kwa Nabiullahi Zakaria baba yake Yahya ndiye akamlea Maryam, mama yake Isa, yeye ndiye alimlea. Na mama yake Isa na mama yake Yahya ni ndugu. Nabiullahi Zakaria alimoa khalati yake mama yake Isa alayhi salatu wassalam, na yeye ndiye alimlea mama wa Isa Maryam. Kwa hiyo anakumbusha Mtume Muhammad baada ya kuelezewa habari na kuzieleza kwenye Qur'ani, aambiwa na wewe hukuwepo mbele zao wakati walipokuwa wakizirusha kalamu zao, ni nani atamlea Maryam, wala hukuwepo wakati walipohasimiana, lakini unazisimulia kuonyesha kwamba haya unayosema Muhammad ni ya kweli, ni kwa njia ya wahi, wajue jamaa zako hilo, si kwamba ni mambo ya kubuni buni, wewe huwezi kubuni, hukuwepo. Na hapa pia anaambiwa dhalika min amba'il ghaibi, hizo ni katika habari za ghaibu, nuhihi ilaika, tunakufunulia, tulizokufunulia wewe. Wama kunta ladaihim idh ajma'u amrahum, na hukuwepo mbele zao ndugu zake Yusuf, hukuwepo na ndugu zake Yusuf wakati walipoazimia jambo lao, wa hum yamkurun, na hali ya kuwa wao wanafanya vitimbi. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, na hawakuwa wengi katika watu. Wama aktharu nnasi, wama aktharu nnasi, na hawakuwa wengi katika watu. Walau harasta, ijapokuwa wewe ni mwenye kupupia, bimuminin, ni wenye kuamini. Kwa maneno yaliyonyooka tukasema, na hawakuwa wengi katika watu ni wenye kuamini hata ukipupia. Si unapupa wewe jamaa zako waongoke wapate hidaya, wafike kwenye haki, unapupia hilo mpaka Allah anakuambia fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa. Huenda wewe ukawa ni mwenye kuihalikisha nafsi yako, ni mwenye kuiangamiza nafsi yako. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, kwa kuwapendelea wao, kwa kuwa hawakuamini maneno haya, unaweza kuiangamiza nafsi yako asafan, kwa huzuni.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahuzunikia sana jamaa zake, kwa nini hao hawaamini? Yeye anayoyajua na kuyafahamu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ni mambo ya yaqini na hakika kwamba hali iko hivi, wala wanafanya mzaha, wanapinga tu, wanakanusha tu kwa inadi. Sasa aona kwamba hao jamaa zangu watapata tabu wakifa katika hali hii. Kwa hiyo anahuzunika Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu alikuwa anahirsi ya jamaa zake waamini, na ndio maana pia ikataja katika Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa hakika amewajilieni nyinyi mtume atokanaye na nyinyi miongoni mwenu. Mtume huyu qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, ni mazito, yanakuwa mazito juu yake yale yanayowataabisheni nyinyi. Harisun alaykum, ni mwenye pupa juu yenu, ana hirsi kwamba nyinyi muongoke. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mno mwenye huruma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aambiwa hata kama wewe una pupa ya watu waamini, lakini watu wengi wanakuwa si wenye kuamini. Ukilinganisha idadi ya watakaoamini au walioamini na wanaoamini na wale ambao hawakumwamini Allah, wapi wengi? Bila shaka wale ambao hawaamini Allah ni wengi, kwa siku zote inakuwa namna hiyo. Ndio kiambao ulimwengu una zaidi ya watu bilioni 6. Tafuta hiyo lista ya Waislamu, ule Uislamu wa kweli wa imani ambao Uislamu umesalimika na shirki, watafute wapate Waislamu kwamba hawa ndio waumini. Maana katika hawa ambao Waislamu ni sudusi moja, labda bilioni 1 na milioni kadhaa, mia ngapi, hao ndio Waislamu. Lakini humo ndani kumerundikwa makundi yote, mpaka makadiani pia wamehesabiwa, mpaka makadiani pia wamehesabiwa. Kila jinasibisha kwamba yeye ni Muislamu, mpaka Uislamu wa kina Elijah Muhammad pia umo. Ya Uislamu wa vipi? Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wama aktharu nnas, na hawakuwa wengi katika watu, walau harasta bimuminin, ni wenye kuamini hata ukipupia. Narudisha maneno ili maneno yakae sawa sawa, lakini ukifanya neno kwa neno utakuta tarjama ni tofauti na hivyo. Wama tasaluhum alayhi min ajr, na wala huwaombi wao ujira wowote juu ya Qur'ani, juu yake. Wama tasaluhum, na wala huwaombi wao alayhi, juu yake hiyo Qur'ani, min ajri, ujira wowote. Wewe huwaombi ujira kwamba jamani, kuna kiingilio cha kuingia kwenye Uislamu, utakuwa Muislamu, toa kiingilio au nipeni ujira, kwa sababu mimi nawasomea maandiko matakatifu kutoka kwa Allah, basi itabidi mnilipe. Wewe huwaombi ujira wowote. Ikawa labda fahum mughramun, ikawa wao ni wenye kugharamiwa, wenye kugharamika, kwamba labda wana gharama wanazipata. Kwa hiyo mimi sina kiingilio cha Uislamu, kwa hiyo naona itakuwa ngumu. Hakuna gharama yoyote, ikawa gharama zile zinawaelemea, hakuna. Au labda kila mwezi itakiwa ulipe kodi kwa sababu ya kuingia kwenye Uislamu. La, wewe huwaombi ujira. In huwa illa dhikrun lilalamin, na haikuwa hiyo Qur'ani ila ni ukumbusho kwa viumbe, ni ukumbusho tu, wakumbushwa ahadi waliochukua kwa Allah tabaraka wa taala. Wakaayin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun. Wakaayin min aya, na ni alama ngapi zenye kuthibitisha uwezo wa Allah, fi samawati wal ardi, zilizoko mbinguni na ardhini, yamurruna alaiha, wanapita juu yake, wanaweza kusema wanazipitia, wa hum anha mu'ridun, na hali ya kuwa wao ni wenye kuzipuuza. Kuna alama ngapi zimewekwa juu ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala kiwa wanazipuuza ngapi? Kwa maana kuna alama nyingi tu. Fi anfusikum afala tubsirun, hivi kwenye nafsi zenu tazame, hamuoni? Wewe mwenyewe jitazame tu, utaona namna Allah tabaraka wa taala alivyokuwa na uwezo kwa wewe. Jitazame ulivyokuwa, alivyokuumba Allah tabaraka wa taala, kuanzia hisa wa maana, ulivyo kidhahiri na kidani, utajua namna ufalme wa Allah ulivyokuwa mkubwa. Jifikirie mwenyewe tangu ulipotoka mpaka hapo ulipofika. Kabla hujatazama mingine, hujatazama mbingu, hujatazama ardhi, hujatazama wanyama, hujatazama milima na vitu vingine. Kabla hujatazama vyote, jitazame wewe mwenyewe, alafu jitazame vingine. Sasa kuna alama ngapi Allah ameziweka? Wa ka'ayyin min aya, na ni alama ngapi? Ni ngapi katika alama zenye kuthibitisha uwezo wa Allah? Fi samawati wal ardhi, mbinguni, zilizoko mbinguni na ardhini, yamuruna alaiha, ambazo wanapita juu yake, wanazipitia, wa hum anha mu'ridun, na hali ya kuwa wao ni wenye kuzipuuza.
Ayati zimewekwa ili watu wazingatie. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Allah anasema hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kupishana usiku na mchana, ikawa baada ya usiku na mchana, usiku mchana, baada ya mchana usiku, hivyo hivyo ikawa unapishana namna hiyo. Na pia vile vile ukawa unapishana kwa muda, wakati mwingine usiku mrefu, yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl. Katika hayo kuna alama nyingi kwa watu wenye akili. Si mambo yanakwenda hivi hivi tu, ni mambo yaliyopangiliwa. Ni takdiru al-aziz al-alim, ni mpangilio na makadirio ya aliyekuwa al-aziz, mwenye kushinda, aliyemjuzi mno wa mambo. Hakuna yeyote anaweza kufanya mambo hayo. Lau kama ingelikuwa mambo yamewekwa katika mikono ya watu, kama kuna ufundi maalum wa kufanya ya mitambo kuendesha dunia, kuna siku utasikia mafuta yameisha au umeme umekatika au kitu fulani kibovu, mara mbingu imefanya jitundu kubwa, tukutie kiraka. Hakuna katika uumbaji wa Allah, ma tara fi khalqi arrahman min tafawut, hutaona katika kuumba kwa Allah mwingi wa rehema kasoro yoyote tangu mbingu ilipowekwa, bighairi amadin, pasi na nguzo, imekaa vile vile, ni ajram na madude mazito yamesimama juu. Allah ndiye anajua namna yalivyo, lakini yeye ndiye anayezuia. Sasa huo ni uwezo wa hali ya juu ambao hausemeki. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Kisha Allah akasema, na hawamwamini wengi wao Allah ila na wao ni washirikina, ila na wao ila na huku wao ni washirikina kwa kuabudu kwao mizimu. Wengi katika watu pamoja na kuamini kumwamini Allah, lakini nao pia vile vile shirki kwao iko. Aya hii inaonyesha ya kwamba almu'minuna aqal min alkafirin, kwamba waumini ndio wachache zaidi kuliko makafiri.